Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais ama makamu wa rais nchini Kenya awekwa mtu kati. Siasa ya Kenya yachambuliwa vikali huku tukiona rais wa Kenya William Ruto akiwa amefikiwa. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, ni kukaribishe tena katika meza yetu ya habari ambapo muda huu mezani tutakwenda kuangazia habari kutokea nchini Kenya, hasa hasa katika engo ambayo inagusa lile sekeseke zito linaloendelea nchini Kenya kumhusu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na bosi wake William Ruto. Karibu sana, ni kusihi umakini wako katika kuangazia habari hii ili kusudi uweze kupata kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa, ambapo humu ndani tutakwenda kuangazia uchambuzi mzito wa mambo ambayo yanaendelea hivi sasa na ambayo yametokea hivi sasa. Karibu sana, tuungane kupata habari hii. Kuna mtu anaitwa Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula kutokea kule nchini Tanzania. Yeye ameiangazia safari ya mwisho ya anguko la usiku la naibu rais ama makamu wa rais nchini Kenya. Lakini pia askofu huyo amekwenda mbali zaidi na kuangazia kuhusu mahakama kuu kusimamisha uamuzi wa bunge wa kumuondoa naibu rais nchini Kenya. Haikuishia hapo tu, vile vile ameshirikiana na askofu mwingine kule nchini Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la Kalikawe Lwakalinda Bagonza, yaani Askofu Bagonza. Hawa wameungana na kufanya uchambuzi mzito sana kuhusiana na sekeseke zito linaloendelea nchini Kenya kati ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na bosi wake William Ruto. Karibu sana, twende tukaangazie jinsi ambavyo Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula, askofu kutokea katika makanisa ya Moravian, jinsi alivyoiangazia safari ya mwisho ya anguko la usiku la naibu rais wa Kenya. Bunge la Senate la Kenya limemwondosha katika nafasi yake naibu rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua baada ya kumkuta na hatia katika makosa matano kati ya makosa 11 aliyokuwa akishitakiwa nayo. Mlolongo wa matukio ulikuwa kama ifuatavyo. Huyu ni Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula anachambua vikali ambapo anaiangazia safari ya mwisho ya anguko la usiku la naibu rais wa Kenya Rigathi Gachagua. Askofu anazungumza. Namba 1. Mbunge mmoja alipeleka hoja binafsi katika bunge la taifa akiitaka naibu rais aondolewe. Namba 2. Bunge la taifa lilijadili mashtaka 11 dhidi ya naibu rais na kupiga kura ya kumuondosha wiki iliyopita. Namba 3. Kwa kuwa mamlaka ya mwisho kumuondosha madarakani yako katika mikono ya bunge la Senate, bunge la juu, spika wa bunge la taifa alimwandikia barua spika wa bunge la Senate kumjulisha juu ya uamuzi wao. Namba 4. Bunge la Senate lilikaa kusikiliza mashtaka hayo ambayo Rigathi Gachagua aliyakana yote. Namba 5. Rigathi Gachagua alikuwa na wanasheria zaidi ya 20 wakiongozwa na Mheshimiwa Paul Muite SQ kwa ajili ya kumtetea. Namba 6. Ilipofika wakati wa kwenda kujitetea, Rigathi Gachagua aliugua ghafla na kukimbizwa hospitali. Daktari wake alithibitisha juu ya kuumwa kwake huku akisema kuwa itamchukua kati ya saa 24 hadi 72 ili aweze kurejea katika majukumu yake. Namba 7. Wakili kiongozi wa jopo la utetezi Paul Muite alimweleza spika kuhusu taarifa ya ugonjwa wa mteja wake akiomba bunge la Senate lisimame kwa masaa kadhaa hadi atakapopona. Namba 8. Spika Amason Kingi aliitoa hoja hiyo mbele ya maseneta. Maseneta wakapiga kura Kutaka kuendelea na mchakato bila kumsikiliza naibu rais akijitetea. Seneta mmoja alisisitiza kuwa ni lazima wakaushe bwawa. Kwa hiyo kwa uamuzi wa Senate tayari bwawa limekaushwa. Namba 9 na namba 10, mawakili wa Rigathi Gachagua walitoka nje ikiwa ni ishara ya kususia bunge hilo na hivyo kutokukubaliana na uamuzi wa Senate. Bunge la Senate likapiga kura bila hata ya kumsikiliza naibu rais Rigathi Gachagua na hivyo kumuondosha katika nafasi hiyo ya naibu rais wa Kenya. Hii ni kinyume kabisa na kanuni ya asili ya kusikilizwa, natural justice. Baada ya uamuzi huo wa Senate kumuondoa naibu rais, haya ndiyo yanayojiri au yatakayojiri katika Jamhuri ya Kenya. Namba 1. Bado tupo na Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula kutokea kule nchini Tanzania akizungumza na kuchambua vilivyo kuhusiana na jinsi ambavyo safari ya mwisho ya anguko la usiku la naibu rais wa Kenya ilivyo. Hebu tuangazie hapa. Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula anasema baada ya uamuzi huo wa Senate kumwondoa naibu rais, haya ndiyo yanayojiri au yatakayojiri katika Jamhuri ya Kenya. Namba 1. Nafasi ya naibu rais iko wazi, na hii imekuwa wazi kuanzia siku ya tarehe 18 Oktoba mwaka huu wa 2024, na hivyo mchakato wa kikatiba kujaza nafasi hiyo unaanza rasmi. Namba 2. Rigathi Gachagua ataendelea na mchakato wa kesi mahakamani ambao tayari umeanza. Namba 3. Kwa katiba ya Kenya, mahakama ina uwezo na mamlaka ya kufuta maamuzi ya bunge la taifa na maamuzi ya bunge la Senate kama itaona kuwa yalikuwa ya kuvunja katiba au hata kama yalikuwa na mapungufu. Namba 4. Ikitokea kuwa mamlaka itayafuta maamuzi hayo yatatanguka na hivyo mahakama itakuwa imetunga sheria mpya ambayo ndiyo maamuzi yake, case law. Namba 5. Wadadisi na wachambuzi wa masuala na pia siasa za Kenya wanafikiri kuwa kuanguka kwa naibu rais Rigathi Gachagua kunaweza hata kupelekea pia kuanguka kwa Rais William Ruto. Namba 6. Ingawa Rais Ruto anaweza asiangushwe na mabunge hayo mawili, anaweza kuangushwa na mashinikizo ya wananchi ambao wanayo madai tofauti kuwa serikali haiwaridhishi. Namba 7. Kwa mlolongo huo, Kenya inaweza kujikuta ikitumbukia katika mzozo wa kisiasa kati ya watawala na wananchi. Uamuzi wa Senate usipofutwa na mahakama ina maana Rigathi Gachagua hataruhusiwa tena kugombea nafasi yoyote ya kisiasa nchini Kenya katika maisha yake yote. Je, unafikiri ya kuwa huo ndio mwisho wa safari ya Rigathi Gachagua kisiasa au ndio mwanzo mpya wa mapambano yake kisiasa kuelekea Ikulu mwaka 2027? Endapo uamuzi huu ukifutwa na mahakama, ina maana kuwa Rigathi Gachagua atakuwa na nguvu ya ziada na ataendelea kuwa naibu rais hata kuhatarisha nafasi ya William Ruto kugombea tena mwaka 2027, kwani nguvu ya Rigathi Gachagua inaweza kuwa kubwa sana. Kama wananchi wa Kenya watashikilia kuwa Rais Ruto naye aondoke, inaweza kuwa pia na madhara makubwa kwake, na kama mahakama itamrejesha Rigathi Gachagua kuwa naibu rais wa Kenya, mahakama ikimrejesha Gachagua wakati wananchi wakishinikiza Ruto aondoke, itakuwa ni fursa kubwa sana kwa Gachagua. Je, unafikiri anguko hili la Rigathi Gachagua Ni mwanzo wa anguko la Rais Ruto au ndio sasa kikwazo cha yeye kutetea kiti chake mwaka 2027 kimeondolewa? Siasa za Kenya ni kanuni, michakato, mbinu, hesabu na fursa. Kenya ni nchi ambayo rais anaweza kugeuka mpinzani saa yeyote na mpinzani anaweza kuwa rais wakati wowote. Kenya ni kama tunda dalanzi ambalo sio limao na wala sio chungwa. Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Moja kwa moja tuende tukaangazie maneno ya askofu juu ya mahakama kusimamisha uamuzi wa bunge wa kumwondosha naibu rais nchini humo aliyekuwa Rigathi Gachagua, ama ukipenda muite makamu wa rais. Mahakama Kuu ya Kenya ilitoa amri kusitisha kwa muda uteuzi wa naibu rais mpya baada ya mabunge mawili, bunge la taifa na bunge la Senate, kumuondoa madarakani Rigathi Gachagua. Amri hiyo ya mahakama iliyotolewa na Jaji Chacha Mwita ilisema suala hilo litasitishwa hadi tarehe 24 Oktoba 2024, wakati ambapo jaji mkuu atakapoteua jopo la majaji kusikiliza kesi iliyofunguliwa na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Mapema baada ya utenguzi wa Rigathi Gachagua, Rais Ruto nchini humo alimteua swahiba wake Abraham Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki aliyekuwa ni waziri wa mambo ya ndani kushika wadhifa wa naibu rais, na tayari bunge la taifa limepiga kura kumuidhinisha bwana huyo Kindiki. Kufuatia uamuzi huo wa mahakama ya Kenya, Kindiki bado sio naibu rais na hata apishwa hadi kesi isikilizwe ya Rigathi Gachagua mpaka iishe. Lakini pia kama mahakama kuu itafuta uamuzi wa kumuondosha Rigathi Gachagua, ina maana ya kuwa Gachagua ataendelea kuwa naibu rais. Rigathi Gachagua anawakilishwa mahakamani na jopo la mawakili zaidi ya 20 wakiongozwa na wakili mkongwe Mheshimiwa Paul Mwita SQ. Kwa uelewa zaidi unaweza kusoma uchambuzi wa Askofu Mwamakula katika ukurasa wake wa Facebook ambao aliutoa usiku muda mfupi tu baada ya bunge la Senate kumuondoa Rigathi Gachagua. Je, nini kimekushangaza na je, nini maoni yako? Lakini pia vile vile kwa upande wa Askofu Kalikawe Lwakarinda Bagonza, yaani Askofu Bagonza kwa kushirikiana na Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula juu ya uchambuzi huu kuhusiana na Rigathi Gachagua pamoja na sekeseke zito linaloendelea nchini Kenya, yeye ana haya ya kuzungumza. Kenya ni shamba darasa la siasa Afrika. Tumezoea kuimba ngonjera za kuonyana kuhusu Rwanda, Burundi na Somalia kwamba hawana amani sababu ya vurugu tunazowatungia ili tuweze kunyimana uhuru wa maoni na kukusanyika. Natamani tuanze kuiimba Kenya kama shamba darasa na siasa Natamani tuanze kuiimba Kenya kama shamba darasa la siasa na ukatiba katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Nimejifunza yafuatayo toka shamba darasa hilo. Moja, kuna tofauti kati ya deputy president na vice president. Mmoja kati ya hao aweza kuishi bila kusema shikamoo mheshimiwa rais, na mwingine aweza kuacha kwa hasara yake mwenyewe. Mbili, vitengo vyote vinafanana kote. Ukimwaga mboga ya kitengo chenyewe kinamwaga ugali wako. Rigathi Gachagua, yaani Riggy G, alimpiga kiwiko DG wa kitengo. Haya yaweza kuwa matokeo. Namba 3, kama kitengo kimemsaidia Ruto, basi na yeye shingo iko Kibra, achague moja, ama kuwa mtumwa wa kitengo milele au ajiandae kunyolewa.
Ukiona shamba boy anamwagiza mama mwenye nyumba amletee maji ya kunywa, ujue kuisha habari yake. Namba 3, Tanzania tuna katiba, Kenya wana ukatiba. Tofauti yake utaijua ukionja. Ukatiba ni sumu ya watawala, katiba ni sumu ya wananchi. Tunahitaji daraja kutoka katiba kwenda ukatiba. Mgombea binafsi ni daraja la gharama ndogo. Namba 4, bila ukatiba wananchi na watawala hawako salama. Maendeleo ya watu ni ndoto. Maendeleo ya vitu yako hatarini kuharibiwa na watu wasio na maendeleo. Namba 5, elimu ya Kenya imeonyesha ubora wake kupitia wanasheria. Utadhani akina Marando, Kanywani, Shivji, Lamwai, Ringo, Tenga, El Mamri na Ndianabo walihamia Kenya. Elimu yetu ya sheria inafundisha watu kulinga, kufoka na kubeti. Natamani wanasheria wetu waone wivu. Namba 6, Kenya kuna taasisi 2.5 zenye nguvu: mahakama, wananchi, na nusu ni ya media. Kenya kuna taasisi 2.5 zenye nguvu, mahakama, wananchi na nusu ni ya media. Tanzania tuna taasisi 1.5 yenye nguvu, urais, sijasema rais, na nusu ni ya uchawa. Namba 7, Gen Z hawajamalizana na Ruto. Riggy G hajamalizana na Ruto. Mlima haujamalizana na Ruto. Mahakama haijamalizana na Ruto. Uhuru hajamalizana na Ruto, na Ruto huyu hajamalizana na Ruto yule. Wanyambo wanasema stay tuned. Hicho ndicho ambacho kimejiri punde, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Wewe ni upi mtazamo wako kuhusiana na hiki? Hebu share hapo chini kwenye upande wa comment.